Baada ya mambo mengi kupita weekend pamoja na leo Young Africans kurejea Dar na Azam kufunga safari kuelekea visiwani Zanzibar, tuko na Miss Kabwe kuja kuzungumza hususan kilichotuleta hapa kuzungumza tetesi za Simba kuhusishwa na striker wa kizawa. Kabwe atatueleza ni nani na nani wanapaswa kwenda Simba. Mimi jina langu ni Humphrey Cameron, nyuma ya kamera yuko Badmento au Blazamento. Kabwe kaka, kwema?
Bana kwema, brother mento, badman, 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 ayo. Hatari sana wanangu. Niambie.
Tuanze ili sakata la Simba kuhusishwa na wachezaji wa kizawa. Inasemekana Suleiman Mwalimu anaweza akapisha nafasi pale Simba. Kuna striker gani ambaye unaweza kumuona anaweza kulisi nafasi ya Selemani Mwalimu katika ndani ya kikosi cha Simba? Mzawa.
Kwa sababu kuna tetesi pia nimesikia kwamba wamalizana na Ismail Mgunda. Kama wamalizana na Ismail Mgunda kidogo mimi imenifikirisha hiyo.
Kwa mashaka.
Kwa sababu msimu huu labda wamenunua daraja la Ismail Mgunda, klasi yake na uzoefu, kwa sababu kaishacheza kwa muda mrefu kwenye ligi. Alikuwa EF, hata umbo lake lile linashawishi, jitu kubwa kweli kweli yani.
Kaenda TPM kadhaa Mazembe,
Sio nandi, sio Mazembe, alikuwa AS Vita.
AS Vita.
Yes, AS Vita, alikuwa AS Vita. Lakini karudi Mashujaa, hajacheza kwa muda mrefu. Sijui hasa shida ni nini, lakini kwa tetesi zopo ni kwamba ni majeraha pia yanamsumbua.
Injury
Yeah. Lakini ungeniuliza mimi ni mshambuliaji gani wa kizawa ambaye hivi sasa unaweza ukamscout na ukawaambia labda Simba wamchukue, kwa sababu utaenda tu kumjaribu. Kwa sababu unajua sasa hivi wachezaji wengi wa kizawa, washambuliaji wengi hapa katikati hawana form nzuri. Mshambuliaji wa kizawa ambaye ana form nzuri, mshambuliaji pase center forward ni Paul Peter Kasunda. Ana goals kama 8-7 hivi wa JKT Tanzania. Sijui vizuri. Mshambuliaji mwingine labda ni Maabadi Maulid Maabadi kutoka Coastal Union. Kama sio goli 5-6 hivi. Sijui vizuri eh? Ukipita sehemu nyingine zote, timu zote zile, ukiangalia ni mshambuliaji gani ambaye anaweza angalau akafika daraja la Ismail Mgunda. Daraja, sio form. Msimu huu sijaona performance yoyote ya Mgunda nzuri
zaidi ya kuwasumbua Simba mechi.
zaidi ya mechi ya Simba ambayo alipiga Mwangalala ule shuti ile.
Shuti kala nguzo.
Sijui vizuri eh? Na nimeona mfunga goli moja tu. Sijui vizuri eh? Kwa hiyo na hajacheza kwa muda mrefu. Hata ukifuatilia Mashujaa, Ismail Mgunda sio kwamba amecheza kwa muda mrefu. Yaani mara nyingi naona kwenye eneo la ushambuliaji yupo Crispin Ngushi ama Jafari Kibaya, kama umefuatilia vizuri, umefuatilia Mashujaa vizuri.
Ana nafasi.
Yes. Yaani sijamuona akipata nafasi. Sasa sijui ni kweli ni majeraha yalikuwa yanamsumbua sana ama kuna shida nyingine nje ya majeraha. Kwa inanipa mimi mashaka hapo. Yaani Simba wameona nini kwa Ismail Mgunda? Au labda ni mapendekezo ya Steve Barker, kocha wa Simba, labda alimuona kwenye ile mechi ya Mashujaa akasema bwana huyu namtaka. Au labda viongozi wa Simba walimsontea, bwana vipi unamuona yule? Tu vipi tunaweza tukamchukua? Labda akasema mchukueni. Lakini washambuliaji wengi wakienda pale Simba ni kama vile wanaenda kufanya majaribio. Wakifanikiwa bingo. Kwa sababu tumeona hapa kwa Suleiman Mwalimu amepewa nafasi. Kiukweli kama kuna mchezaji ambaye amepata bahati ya mtende ni Suleiman Mwalimu. Yaani katika kipindi ambacho Simba walikuwa wanahangaika na mshambuliaji na alipaswa kuitumia hii chance, yani mimi naona ni Suleiman Mwalimu. Kwa sababu Jonathan Sowah ndio hivyo alishazinguana. Hebu fikiria mpaka imefikia hatua mwalimu wa Simba anaamua kutumia force number 9 Elie Mpanzu kabisa. Yaani amemtengeneza tengeneza mpaka sasa hivi ndo amekuwa regular starter. Suleiman Mwalimu vipi? Of course wewe ni inawezekana labda pia kwa sababu wameshindwa pia kumpa hiyo game time ya mara kwa mara, labda kwa sababu ni mchezaji wa mkopo. So unajua unaweza kumpa game time mara kwa mara mchezaji wa mkopo, alafu ukampa platform, wanaofaidika hapo ni Wydad Casablanca, sio Simba Sports Club. Kwa ni bora utengeneze ulichonacho wewe, alafu baadaye mambo yawe fresh. Lakini mimi najiuliza pia, Kama ulikuwa uhitaji huyo mchezaji kwa mkopo, labda kumpa hiyo platform, ulienda kumchukua wa nini? Alhamdulillah. Ulienda kumchukua wa nini? Kwa nini usingeenda kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kafika daraja fulani kama hilo la Ismail Mgunda, akazoea msimu huu, msimu unaokuja akaendelea kuwa wa moto. Matokeo yake Simba akaenda kumchukua Baraka Mwangosi.
Bora angemwacha kijana aliokuwa JKT.
Bora maradufu angemuacha Valentino Mashaka kuliko kwenda kumchukua mshambuliaji wa mkopo, alafu game time yake ndio hiyo ya kuungaunga. Wakaenda pia kumchukua labda Baraka Mwangosi. Hii kwenye hii Simba wamefeli katika sajili na katika maamuzi ambayo nimewahi kushuhudia Simba wakiyafanya na wamefeli, basi ni huu uamuzi kwenye huu mzunguko hapa. Mkopo Baraka Mwangosi, alafu mkopo kwa Valentino Mashaka JKT Tanzania. JKT Tanzania ukiangalia kwa washambuliaji, JKT Tanzania pia na yeye amekuwa na namba nzuri. Kwa hiyo nimeshindwa kummention kwa Maabadi, Paul Peter Kasunda labda na Ismail Mgunda kwa sababu bado ni mshambuliaji wa nani? Wa Simba. Lakini ukiangalia kwenye namba ana goals kama 6 hivi na yeye kwa wazao. Umeona? Kwa ukipita kwenye vilabu vingi hapa vyenye level ya kati utafute mshambuliaji mwingine labda ambaye anaweza kaingia kwenye hii top 3 yangu. Top 3 kwa maana ya kwamba wa kwanza nitamweka Maabadi Maulid, wa pili nitamweka Paul Peter Kasunda, alafu wa tatu nitamweka Ismail Mgunda. Kwa hiyo hawa wawili Paul Peter Kasunda, Maabadi, lingekuwa chaguo langu mimi. Yaani kama ungeniuliza mimi, lingekuwa ni chaguo langu mimi la wao kwenda kufanya, la wao kusajiliwa Simba kama sehemu ya nandia majaribio, kwa sababu Simba mimi naamini hawawezi moja kwa moja kuwaamini hao, kuwapa nafasi ya kuwa namba 1 kwenye kikosi chao, lakini wangeenda kuchallenge na inawezekana kuna kitu angetoa, haswa Maabadi. Mimi binafsi naona kama ni mshambuliaji ambaye amekamilika zaidi na amecheza kwa muda mrefu ligi na yani ni mzuri kwa kifupi, ni mmoja kati ya washambuliaji ambao kwa wazawa anaweza akakupa kitu kikubwa zaidi. Maabadi Maulid Maabadi.
Kwa hiyo Simba inapaswa wasifikirie tena kwa Ismail Mgunda, wabaki kwenda na chaguo la Maabadi.
Sasa sijui sasa kama wao wanafikiria, yani ungeniuliza mimi kama wangenipa hiyo kazi ya kufanya scouting, yani ninge opt kwenda kwa Maabadi Maulid Maabadi ama Paul Peter Kasunda kutokana na klasi ya Maabadi kaishacheza kwa muda mrefu. Hata Ismail Mgunda ni mshambuliaji mzuri na bahati nzuri kaishapita huko, kapita pita kwingi, sio vizuri. Lakini wasiwasi wangu ni fomu yake. Msimu huu sijaielewa, ila ambaye nimemuelewa zaidi msimu huu ni Maabadi Maulid Maabadi, na unakumbuka aliwafunga goli zuri sana Simba kwenye mechi iliyopita. Sio vizuri. Na mfuatilie Maabadi Maulid Maabadi mechi nyingi za Coast, utaona impact yake. Yeye pamoja na Glad Lasa Kiara kwenye eneo lile la ushambuliaji, pamoja na Othman Makambo. Othman Makambo na yeye ni kijana anayekuja vizuri, lakini inabidi aendelee kupata game time vizuri zaidi. Sio vizuri. Alafu ni Paul Peter Kasunda amekuwa na performance nzuri sana kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Alafu ndo ningekuja sasa kumfikiria Ismail Mgunda. Kwa hiyo ndio big 3 yangu ambayo kiuhalisia ungenipa nifanye scouting ili angalau kuweza kuangalia labda kwenye eneo la ushambuliaji ni mzao gani ambaye anaweza kaingia pale, kama hawamtaki Valentino Mashaka Simba. Kama hawamtaki Valentino Mashaka, basi ningewataja hao watatu. Ila wa kwanza kabisa ambaye mimi ningempoint na jicho langu lingemuona alikuwa ni Maabadi Maulid Maabadi. Huo ndio uhalisia.
Miss Kabwe, nikutoe kwa washambuliaji wa Kitanzania wa kizawa. Simba Sports Club wana safu bado ya ushambuliaji na mapungufu. Kama ungekuwa kocha au scouting upande wa Simba, sokoni wakamchukua striker wa aina gani ambaye ni kikosi cha Simba na Mwalimu Baka ataweza kumtumia zaidi?
Poacher, fox in the box. Yaani akiliona tu lango, uchu ule mate anamtoka. Sio vizuri eh? Ya, goal scoring zaidi, yani mtu ambaye anafunga sana, center forward, not striker. Kwa sababu Simba wana mawinga wazuri sana. Wakatafuta mshambuliaji asilia, anasimama pale namba 9 kufanya shughuli zake za kufunga tu.
Yaani kazi yake yeye anawaza ni kufunga, tumpelekeeni pale aweke kambani.
Sio na mambo mengi.
Asiwe na mambo mengi yani.
Sijui atoka ya kulink up na timu.
Kulink up ni sehemu ya mchezo. Lazima uwe na huo uwezo wa kulink up. Sio vizuri. Lakini muda mwingi sana yeye anaishi kwenye nini? Kwenye box. Fox in the box. Huyo ndo mshambuliaji ambaye Simba wanamhitaji. Na mimi nafikiri wangewekeza nguvu zaidi kwenda kutafuta mshambuliaji wa aina hii. Afrika wapo. Wangewekeza nguvu hapo. Kwa sababu nimeona tetesi pia wanahitaji golikipa. Mimi nafikiria kuliko kwenda kutafuta sijui golikipa, sijui kufanya nini. Jibril Kasari yule yule. Mtafutie golikipa mwingine mzawa ambaye ana uwezo wa kwenda kumchallenge yule. Yule hapati challenge, eh?
Bwana Yakuba majeruhi.
Sasa basi Yakubu. Msubirie Yakubu tuone. Lakini ukimwangalia Jibril Kasari sio kwamba golikipa mbaya, ila mimi nikiangalia kuna usirias yana kwa sababu hana challenge yule. Yaani kuna challenge fulani hivi anaikosa. Lakini sio kwamba golikipa mbaya. Kwa sababu hata golikipa atakayemleta Simba huyo, atakayekuja labda, hawezi kuacha kuwa na mapungufu. Kwa sababu ni binadamu. Kwa hiyo Simba wangechukua hizi fedha kuliko kuanza kutafuta sijui golikipa sijui, wakawekeza zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Tafuta shambuliaji moja la maana litakaloenda kukusaidia wewe kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu tayari ushahangaika huku na hao wazawa, labda umemchukua Ismail Mgunda, umemchukua labda tuseme Peter Kasunda ama Maabadi, au umemchukua mmoja wapo. Ukimchanganya na hii shambuliaji moja la maana maele fulani hivi, sio vizuri eh? Ukichanganya na hao mawinga wako wazuri wakina Anicet Oura, wakina Libasse Gueye, una Elie Mpanzu Kibisawala, una mtu kama Chama ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kaka, angalau ukienda klabu bingwa kuna sehemu ya kutemea mate. Si tunaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiniuliza mimi kuhusiana na issue zima ya tetesi za usajili Simba, nafikiri waishi humo. Tusubirie kwa sababu bado dirisha halijafunguliwa, ni tetesi, tuangalie wataenda kwa nani kwa nani, kwa sababu mimi mwenyewe nitazipata na nitaanza kuzidondosha moja baada ya jingine. Sasa hapo ndo nitakwambia bwana, hapa Simba sijui. Na mimi wakifanya vizuri huwa nawasifia, bwana hapa mmefanya vizuri. Na wakilikoroga huwa nawaambia bwana hapa mmelikoroga. Na bahati nzuri mashabiki wa Simba ni wazuri sana kupokea hivi sasa. Wamekuwa ni wazuri mno kwenye kupokea sasa hivi challenge.
Sawa, Hamis Kabwe, tuame hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukwae duniani kwenye michuano mikubwa ya duniani ambayo watu wengi wanaifuatilia kwa sasa ni World Cup. Kuna baadhi ya surprise nyingi kwenye timu za taifa za Afrika pamoja na matokeo kadha wa kadha. Tuanze kuzimulika timu za Afrika tangu michuano imeanza na zile performance yao unaziona zikifanya bora zaidi kama ilivyofanya Morocco?
Timu za Afrika ni surprise package. Timu za Afrika ni surprise package, na ukweli ni kwamba wanaenda kushangaza ulimwengu. Nimeona comments ya Zlatan Ibrahimovic akisema kwamba watu wasianze kuangalia, watu waanze sasa kuliangalia soka la Afrika kama wanavyoliangalia soka la Ulaya na Amerika ya Kusini. Na hiyo yote ni baada ya timu nyingi za Afrika kuja kuleta mshangao kwenye mashindano haya ya World Cup. Umeelewa vizuri eh? Kwa mfano timu kama ya Cape Verde, nani aliwaza kwamba wanaweza wakawa mpaka hivi sasa wana alama 2 kwenye msimamo wa nani wa kundi lao? Nani aliwaza hicho kitu? Wamemsimamisha Spain. Spain ambao wameenda kumpa goli 4 Saudi Arabia. Sio vizuri? Lakini kama itosha wamemsimamisha Uruguay ya Marcelo Bielsa. It's not easy my brother. It's not easy. Kama watu wanafikiria ni rahisi, peleka wewe timu yako uone shughuli yako, kwa sababu unazungumzia Uruguay ya kina Valverde, unazungumzia Uruguay ya nani ya kina Darwin Núñez, Rodrigo Bentancur. Unazungumzia Uruguay ambayo imekamilika, ina historia kubwa kwenye mashindano haya ya World Cup. Ni mabingwa wa World Cup. Tayari washalichukua hili taji. Cape Verde wameenda wamewasimamisha 2-2. Lakini unazungumzia timu ya taifa ya Misri, Mafarao chini ya Mohamed Salah, mechi ya kwanza wanamsimamisha Ubelgiji, mechi ya pili wanamkanda New Zealand magoli 3-1. Yes. Unazungumzia Morocco, mechi ya kwanza wanamsimamisha Brazil, mechi ya pili wanamfunga Scotland. Unazungumzia DR Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wanamsimamisha Ureno yenye Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Vitinha, Joao Neves. Sio umeelewa vizuri? Timu ambayo imetutia aibu kiukweli kwenye mashindano haya ya World Cup ni Tunisia. Hawakujipanga kabisa, na nafikiri shida kubwa ipo kwenye uongozi wao.
Chama cha soka
Yes, katika miaka hii mitatu wamebadilisha uongozi wao mara tatu. Yaani wameingia marais tofauti tofauti. Kuna rais mmoja aliingia 2022 23, akaja rais mwingine ambaye alishika madaraka interim, alafu akaja rais mwingine mpya 2025. Kwa hiyo kumekuwa kuna sintofahamu. Walimpa nafasi Sami Trabelsi akawapeleka AFCON, kocha huyo. Baadaye alipofanya vibaya tu wakamtimua.
baada ya goli 5.
Acha hiyo AFCON aliwapeleka sa World Cup na AFCON. Alipofanya vibaya tu AFCON wakamtimua. Walivyomtimua ndo akamleta sasa Sabri Lamouchi. Sabri ukiangalia hajakaa timu muda mrefu, ndo akaanza kupewa sasa vile vipigo. Wamemtimua, wamempa tena Javier Rene. Javier Rene mechi mbili unaambiwa. Mechi ya mwisho anaondoka, baada ya mechi ya mwisho anaondoka. Kuna shida. Lakini ukija pia kwa Senegal ni kundi lao. Kundi lao ni gumu Senegal. Alfajiri ya kesho wana mechi na Norway. Erling Braut Haaland, mechi ngumu sana wakina Martin Odegaard. Sio vizuri. Moja kati ya mechi ngumu sana sana sana. Lakini bado nawaamini, nawapa imani. Ghana umeona mechi ya kwanza wameshinda. Kwa hiyo unapozungumzia mpira wa Afrika kwa kiasi kikubwa sana umekuwa, naungana na Zlatan Ibrahimovic ya kwamba inabidi sasa watu waache kufikiria kuhusiana na Ulaya tu, ambapo Amerika ya Kusini kuna Brazil bingwa wa kihistoria, Amerika ya nandia Ulaya, bingwa wa kihistoria ni Brazil, halafu Ulaya wana timu kama Ujerumani ambaye amechukua taji mara 4. Afrika, Asia na waona kaka kuanzia mwaka 2034, ikiwezekana 2030 hapo katikati, haswa Morocco. Morocco kuna eneo naona wanaweza wakaenda kutengenezea historia ya kuwa timu ya kwanza barani Afrika kutuletea taji la dunia, kwa jinsi ambavyo wanavyoandaa miundombinu yao, misingi ya soka. Wachezaji wanaanza kuwashawishi wale wachezaji ambao ni diaspora, wale vijana ambao wanacheza Ulaya kule, wamekulia Ulaya, wenye asili ya Morocco mapema sana katika umri wa miaka 18 wanaenda wanamshawishi yule mchezaji anakuja kujiunga na timu ya taifa ya Morocco. Sio pale Ayub Bouaddi. Ayub Bouaddi alikuwa anagombania na Ufaransa. Kwa wachezaji wengine wangechagua kwenda kucheza Ufaransa huko, lakini wamechagua kwenda kucheza wapi? Morocco. Kwa hiyo Morocco nawaona wakifanya hivyo. Wengine ni Senegal. Senegal pia nawaona wakija kufanya hivyo pia. Umeona? Naona Ivory Coast pia nawaona na wenyewe wakija kufanya hivyo. Kwa hiyo hatuna muda mrefu kulichukua taji la dunia.
Ni Kabwe, nikushukuru sana.
Asante sana.